Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atakuwa naibu wa rais wa Raila Amolo Odinga.
Kwamba Deputy President ni Stephen Kalonzo.
Kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo amechukulia Kenya kubwa kushinda yeye, amekubali kuwa running mate wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa msikilizaji wa Napenda Kenya. Kama ulivyosikia na wafuasi wa Wiper, lazima Man Steve akuwe running mate na baadaye kuwe DP wa Jamhuri ya Kenya. Lakini duru za kuaminika zinadai mambo ndivyo sivyo. Huu ni ule msimu wa wanasiasa kuchezeana shere, kupigana na frau, kupangwa na kukataa kupangwa. Hivi basi, duru za kuaminika zinadai kwamba karata inaweza mugeuka Daktari Stephen Kalonzo Musyoka na kakuwa hivi sio running mate wa Raila Odinga tena kama walivyoazimia. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Itakumbuka kwamba ilimgharimu Man Steve muda mrefu sana kabla hajaingia katika muungano wa Azimio. Na alipoingia kwa kawaida na ni lazima waliandikiana mkataba ambao uligharimu muda mrefu sana kuandikwa. Ila inasemekana kwamba rais na aliyekuwa na waziri mkuu na ambaye ndiye muwania wa kiti cha urais kwa tikiti ya Azimio wamegeuka mkataba huo. Hili ni kulingana na wana Wiper ambao wametia tumbo joto, wameingiza baridi, wanaona kama watapangwa. Hivi walivyoandikiana mkataba huu ilikuwa iwe ni three-legged stool. Hivi Rais Uhuru Kenyatta angekuwa kiongozi wa muungano huu, Raila Odinga awe ni mwenyekiti na Kalonzo Musyoka awe ni naibu mwenyekiti. Pande zote tatu zingechakia wanachama wanane, ambao wanachama hao ndio wangeketi na kuchagua mgombea mwenza. Hapa ndipo ilipo shida. Hapa ndipo wana Wiper wanaona wamepigwa shere, wamechezewa ngware, na hivyo wameanza kutia baridi. Hivi ndivyo mambo ilivyo kwamba tume imeundwa ambayo itaongoza mambo haya na iko na wanachama 11. Hapa ndio shida inaanza kwamba upande wa Rais Kenyatta wako na wanachama watano katika tume ile. Upande wa Raila wako na wanachama 4. Kalonzo amepewa mwanachama mmoja, huku DAP Kenya, chama cha Magharibi, kikipewa mwanachama mmoja. Kumbuka hao wanachama 11 ndio wataketi waamue nani atakuwa running mate wa Raila Amolo Odinga. Na hivi Kalonzo kuwa na kura moja katika ile tume ama kile kikundi, ile kamati, anaona kwamba itakuwa vigumu kulazimisha wamchague yeye. Hivi wanashindana na nani kwa sana? Mchujo wa kupata running mate wa Raila Odinga umepungua kutoka watu watano wa sita waliopendekezwa na kubaki kwa vigogo wawili. Vigogo hawa ni Daktari Stephen Kalonzo Musyoka na Iron Lady Martha Karua. Martha Karua mwenyewe ni mwanachama wa kamati hii. Hivi ndivyo imewapata ghafla wana Wiper na kupata ni kwamba wamechezwa. Lakini hata kama wamechezwa hawana namna, kwa sababu miungano ushaundwa na tayari uko na uwezi badilika, uwezi jitoa. Ikumbuka kwamba wana Wiper washamwandikia the Registrar of Political Parties wakimwambia kwamba mkataba aliokabidhiwa na Azimio umebadilishwa kiasi na ni tofauti na walioazimia pamoja na wengine. Ikumbukwe pia kwamba Rais Uhuru Kenyatta, nduru za kuaminika zinasema ashaunda kamati ya watu watano kuchunguza kati ya Man Steve na Iron Lady nani anastahili zaidi kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Kumbuka wanaazimio wametia kila bidii kuhakikisha kwamba raundi hii Raila atakuwa rais, naibu wake atakuwa nani? Tungoje tuone Man Steve amepangwa ama ndio sasa wameshawanasa. Hivi basi usiende mbali, subscribe.